Mchambuzi Oscar Oscar mzee wa Kaliua anasema kwamba Feisal Salum Abdallah hata angelienda mahakama ya wapi ya kimichezo hawezi akapata majibu tofauti na yale ambayo TFF imekwisha yaamua. Na Young Africans anasema wamechanga karata yao vizuri sana kuhakikisha kwamba Feisal Salum endapo atachukua hatua za mbele zaidi basi hawezi kuwashinda. Kwa upande huu Young Africans wana experience kubwa sana, kwa maana tayari huko nyuma yalikwisha watokea ya kuwatokea. Mfano ni kwa Bernard Morrison ambaye aliwashinda Young Africans na kutakiwa kulipwa na klabu ya Yanga. Lakini kwa hili sakata la mchezaji Fei Toto, Young Africans wanacheza nalo kiumakini kweli kweli, na ndio maana mpaka hii leo mchezaji Fei Toto kwa takribani miezi 6 sasa yupo nje ya uwanja, lakini bado Young Africans wanaendelea kumlipa mshahara wake. Hujiulizi kwa haraka haraka ni kwa nini Young Africans wanamlipa mchezaji ambaye tayari ameshaonesha ukaidi wake. Ameitwa kambini hajaenda, ameambiwa aende wakazungumze, lakini bado akaweka mgomo. Lakini kote huko Young Africans bado wameendelea kumlipa. Engineer Hersi akiwa anafanya mahojiano na Clouds FM alizungumza kwamba wameendelea kumlipa mchezaji Feisal mpaka mwezi Januari, ambapo baada ya hapo kila wakiingiza pesa kwenye akaunti ya Feisal pesa hizo zinarejeshwa na kuomba wapewe akaunti nyingine ambayo atakuwa akimuingizia pesa yake mchezaji Fei Toto. Young Africans wanacheza mchezo wa tahadhari kwa Fei Toto, kwani wanajua pengine akienda huko mbele ya safari mambo yasiwe mengi na waibuke na ushindi. Siku ya jana mchezaji Feisal Salum Abdallah kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii aliweza kuwaomba Watanzania, wadau wa soka na wale wote wanaomwombea mema, wapenda haki, wamchangie chochote kitu ili aweze kupeleka kesi yake na Young Africans kasi. Mambo yamekuwa ni mazito, lakini wengi wamemdhihaki kwamba iweje mchezaji Feisal ambaye hapo mwanzo alirudishia Yanga kiasi cha milioni 100 kama kutaka kuvunja mkataba wake, na Young Africans walimrejeshea kiasi hicho. Je, kiasi kile kakipeleka wapi? Kwa nini asitumie milioni 56 za kufungulia kesi kasi kisha akabaki na kiasi fulani? Ni nini hasa ambacho kimempelekea Feisal aombe michango kwa Tanzania? Maoni yako ni yapi? Nini ambacho kimemfanya Feisal aombe michango kwa Watanzania? Kwa nini asitumie pesa ambazo alirejeshewa na klabu ya Yanga alipokuwa akiomba kuvunja mkataba na klabu hiyo? Leo hii Feisal amekuwa anachangisha mabakuli, anatembeza bakuli kuchangisha fedha. Wengine wanasema hakuna haja ya kumdhihaki mchezaji Fei Toto kwa hiki ambacho anakipigania. Ni haki yake kuhakikisha maslahi yake yanakuwa mazuri, ni haki yake kuhakikisha wakati huu ambao yeye ni bora basi apate kile ambacho kinastahili. Hata Young Africans wamewahi kutembeza mabakuli. Iweje taasisi kubwa kama Young Africans waweze kutembeza mabakuli, lakini kwa mchezaji mmoja tu kama Feisal Salum Abdallah ashindwe kutembeza mabakuli? Roho mbaya wa Tanzania, tuache tumsapoti mchezaji Fei Toto. Feisal ameweka namba zake akiomba michango hasa wa kifedha ambao utamsaidia kuhakikisha sakata lake ambalo anahisi hajatendewa haki na TFF, anahisi mambo yameendeshwa ndivyo sivyo, anaamini huko atakakoenda pengine mambo yakawa mazuri na akatendewa haki. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Mchambuzi Oscar Oscar mzee wa Kaliua anasema kwamba Feisal Salum Abdallah Hata angelienda mahakama ya wapi ya kimichezo hawezi akapata majibu tofauti na yale ambayo TFF imekwisha yaamua. Na Young Africans anasema wamechanga karata yao vizuri sana kuhakikisha kwamba Feisal Salum endapo atachukua hatua za mbele zaidi basi hawezi kuwashinda. Kwa upande huu Young Africans wana experience kubwa sana, kwa maana tayari huko nyuma yalikwisha watokea ya kuwatokea. Mfano ni kwa Bernard Morrison ambaye aliwashinda Young Africans na kutakiwa kulipwa na klabu ya Yanga. Lakini kwa hili sakata la mchezaji Fei Toto, Young Africans wanacheza nalo kiumakini kweli kweli, na ndio maana mpaka hii leo mchezaji Fei Toto kwa takribani miezi 6 sasa yupo nje ya uwanja, lakini bado Young Africans wanaendelea kumlipa mshahara wake. Hujiulizi kwa haraka haraka ni kwa nini Young Africans wanamlipa mchezaji ambaye tayari ameshaonesha ukaidi wake. Ameitwa kambini hajaenda, ameambiwa aende wakazungumze, lakini bado akaweka mgomo. Lakini kote huko Young Africans bado wameendelea kumlipa. Engineer Hersi akiwa anafanya mahojiano na Clouds FM alizungumza kwamba wameendelea kumlipa mchezaji Feisal mpaka mwezi Januari, ambapo baada ya hapo kila wakiingiza pesa kwenye akaunti ya Feisal, pesa hizo zinarejeshwa na kuomba wapewe akaunti nyingine ambayo atakuwa akimuingizia pesa yake mchezaji Fei Toto. Young Africans wanacheza mchezo wa tahadhari kwa Fei Toto, kwani wanajua pengine akienda huko mbele ya safari mambo yasiwe mengi na waibuke na ushindi. Siku ya jana mchezaji Feisal Salum Abdallah kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii aliweza kuwaomba Watanzania, wadau wa soka na wale wote wanaomwombea mema, wapenda haki, wamchangie chochote kitu ili aweze kupeleka kesi yake na Young Africans kasi. Mambo yamekuwa ni mazito, lakini wengi wamemdhihaki kwamba iweje mchezaji Feisal ambaye hapo mwanzo alirudishia Yanga kiasi cha milioni 100 kama kutaka kuvunja mkataba wake, na Young Africans walimrejeshea kiasi hicho. Je, kiasi kile kakipeleka wapi? Kwa nini asitumie milioni 56 za kufungulia kesi kasi kisha akabaki na kiasi fulani? Ni nini hasa ambacho kimempelekea Feisal aombe michango kwa Watanzania? Maoni yako ni yapi? Nini ambacho kimemfanya Feisal aombe michango kwa Watanzania? Kwa nini?